Unaendelea kutazama Sema na Citizen, ambapo hii leo tunajadili swala nzima la matibabu katika taifa hili. Lakini hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ndazungumza naye Stanley ambaye ni mtaalamu, amekuwa akifanya utafiti katika eneo la Trans Nzoia, maeneo ya mashinani. Je, huduma za matibabu zinaweza kuimarishwaje? Stanley, katika kaunti ya Trans Nzoia tatizo ni lipi ama watu wanapata ugumu gani wa kupata matibabu?
Katika kaunti ya Trans Nzoia kuna matatizo kadha wa kadha ambayo tumeweza kukumbana nayo tunapofanya utafiti wetu. Jambo la kwanza tunaongelea kuhusu masuala ya hospitali yetu ya rufaa ya kaunti hapa Trans Nzoia. Na mwanzo utapata ya kwamba kuna huu utepetevu wa madaktari, ya kwamba tuna madaktari katika hospitali yetu, lakini kidogo ni kwamba huduma zao kwa wagonjwa si za kuridhisha. Pengine hii inachangiwa na swala la wao kuwa na hospitali zao za kibinafsi, na pengine madaktari wanatumia muda mwingi sana katika kushughulikia hospitali zao za kibinafsi kuliko kushughulikia masuala ya ambayo wameajiriwa na serikali hii. Pili, pengine pia jambo lingine ambalo linaweza fanya kuwe na huu utepetevu pengine ni masuala ya malipo au mshahara. Tunaangalia pengine mishahara ya madaktari iko chini na inafanya kama mtu ni heri afanye kazi yake ambayo inamletea mapato mbadala kuliko kazi ambayo ameajiriwa na serikali. Jambo lingine ambalo tumeliona Trans Nzoia na ni shida kubwa ambayo inarudisha nyuma masuala ya matibabu na wauguzi ni hili swala la kukosa hospitali ya rufaa. Manake mara mingi unaona gari zetu za ambulance zinachukua muda mwingi sana kukimbiza wagonjwa kutoka Trans Nzoia wakikimbizwa kule Eldoret. Kwa hivyo ukosefu wa hospitali hii ya rufaa imeweza kugharimu sana, kwa sababu kukimbiza kule wagonjwa kule Eldoret kidogo kunachangia masuala ya mauti kupatikana njiani, au mgonjwa anafika kule rufaa Eldoret kama tayari ameshafariki. Tusisahau kuna hili jambo la madaktari pia pale hospitalini mwetu hapa katika hospitali ya kaunti wanaweza chukua muda mwingi sana kumhudumia mgonjwa mmoja. Saa zingine unajiuliza ni hadithi wanapiga kule ndani au ni matibabu wanayafanya. Jambo hili linachangia wagonjwa ambao wamengoja pale nje kuweza kuwa na hamaki na hasira. Mtu anangoja kuchoka, anachoka kungoja. Na anapochoka kungoja basi laki linakuwa ni hasira. Hasira inaanza kuleta majibizano. Kwa hivyo huyu mgonjwa anapojibizana na madaktari kidogo unapata ya kwamba daktari anaweza amua amhudumie iwe yahe tu kwa ile hali ya kumtibu tu kwa haraka haraka, au amue hata hawezi kumhudumia. Kwa hivyo unapata kama wagonjwa wanastahili, inawabidi waweze kutafuta matibabu kwingine.
Okay. Ili kutatua masuala haya, je, tunapaswa kufanyaje?
Nadhani serikali kitu ya kwanza inafaa iangalie mshahara wa madaktari. Kitu cha pili, kaunti yetu ya Trans Nzoia inafaa iweze kufanya haraka to speed up hii mambo ya kukamilisha hospitali yetu ya rufaa. Jambo lingine ni madaktari wa hii sekta ya health kuweze kuwa na mambo ya audit, serious audit, ya kwamba wale madaktari wote wako na hospitali zao za kibinafsi waweze kuangaliwa na muda wao mwingi ushughulikiwe katika hospitali za umma kuliko hospitali zao za kibinafsi. Naam.
Huyu amekuwa Stanley ambayo ni amekuwa akifanya utafiti jinsi ya kuimarisha huduma za matibabu katika maeneo ya mashinani katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo amekuwa akisema serikali iongezee mshahara madaktari na pia iwachunguze wale madaktari ambao wameandikwa na serikali ama katika hospitali za umma wasiweze kuwa na hospitali zao pia hapo karibu, ndiposa waweze kuwahudumia wagonjwa kwa urahisi. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi kwake Francis Mtalaki, ambapo naambiwa ako na pia na mada kama hii hii. Mtalaki, uwanja ni wako.
Naam, asante sana Collins Shitiabai kutoka kaunti ya Kitale, kutoka mjini Kitale samahani. Na hapa katika kaunti ya Mombasa tuko na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Mombasa ambao kila siku wao ndio huja au wanaelekea katika hospitali za umma kwenda kupokea huduma mbalimbali wanapokuwa wagonjwa au wapendwa wao wanapokuwa wagonjwa. Je, ni yapi ambao wanahisi kwamba sekta ya afya inapaswa kufanya ama imekuwa ikifanya kuhusiana na sekta ya afya humu nchini? Nipo na baadhi ya wakazi wa kaunti. Wanakuitaje mzee wangu?
Jason Otengo na Mbaka.
Nieleze labda wewe kwa mtazamo wako, unahisi kwamba ile mazingara wanaofanyia kazi wauguzi na madaktari yako vipi?
Mazingara yao si mazuri sana, lakini kulingana na vile tunaenda huko hospitali pia huduma yao si mzuri sana kwa watu, kwa sababu tunaambiwa hospitali ni bure, lakini ukienda kule hakuna cha bure, mpaka utoe pesa ununue ile kadi, ununue kitabu na pia madawa uandikiwe uende ununue.
Sasa tunaambiwa hospitali za umma ni bure, lakini si bure mpaka utumie. Sasa unapata wagonjwa wengi wanalala pale hospitalini kwa sababu ama nyumbani, kwa sababu hawana pesa za kwenda kwa hospitali. Na tunaambiwa kwa hospitali ni bure, hakuna cha bure cha hospitali.
Alafu sasa tukija katika upande wa zile tabia, mienendo yao, wanakuhudumia kivipi?
Hawa watu wanahutubia kulingana na ukabila ama kulingana na vile watu wanaenda. Unaweza pata pengine daktari kwa mbele ni Mjaluo ama mtu wa hapa, na kama wewe sio kabila hiyo, ndugu yangu, unapanga pale line sana, haswa Port Reitz. Unaweza enda Port Reitz ukakaa muda mrefu sana, kwa sababu pengine haujulikani wala ukuangalie kama na uko mgonjwa. Sasa ni kitu kama hicho, wahudumu kwa kila mtu sawa, sio kuangalia ni Mswahili ama ni mtu wa bara ama nini. Hiyo wana hiyo mambo sana.
Aya, asante sana. Hayo ni yake maoni. Njoo hapa karibu, umeweza kumsikia. Ningependa kupata maoni yako pia wewe, labda unapokwenda katika hospitali ya umma, zile tabia na mienendo wanakuhudumia kivipi?
Okay, tukiangalia kweli, kusema ukweli, hospitali za Kenya iko na different kidogo. Ukiangalia, ukicompare, that is the reason why watu wengi wanakimbilia India. Hapa Kenya madaktari wengi hawayuko serious, nurses hawayuko serious. Cases zimekuwa hapa Nairobi, hapa Kenyatta. Unasikia mtu anaoperatiwa kichwa na alikuwa shida ni tumbo. Cases kama hizo, they are very serious. So hapa Kenya tukiangalia mambo ya health, Kenya tuko chini kabisa, na vile serikali inajaribu kusema the big four, I don't see the seriousness on that. They need to improve. Daktari na manurses wana operate in a very bad condition. That's why they are not motivated. The government itself is not motivating the doctors. And that's why ndio unaona unaweza kuenda pale hospitali una shida ya tumbo, daktari wa kuangalia tumbo, daktari haelewi mambo ya tumbo, amespecialize na kichwa ama macho. Ukipiga pale hospitali useme mguu ndio shida, badala daktari wa mguu akuhudumie, wanakuletea daktari wa sikio.
Alafu sasa nyinyi wa Kenya wamelalamiwa kwamba wengi wanalalama, wanasema kwamba watu hawana subra.
Si subira bana, unajua bana, sisi tunalipa ushuru bana, na tunataka serikali iperform. So for them to perform, they need to give us the services. People are paying their nini, wanalipa ushuru wapate huduma bora kutoka kwa serikali. Serikali, the big four agenda, wacha waitilie maanani bana. Health is very important.
Asante sana. Mwisho labda ukisonga karibu hapo, maoni yako kuhusiana na afya nchini na hususan mazingara wanaofanyia kazi madaktari, wauguzi.
Okay, thank you Mr. Francis, asante sana. Mimi naitwa Daniel Omuya kutoka Mombasa. Mambo ya uguzi ambayo inaendelea, mambo ya health in our country si mzuri vile. Sana sana mahali natoka kwa hospitali kama dispensary ya Chuda. Ukienda hospitali kama mgonjwa huwezi tumiwa vizuri. Unapata mgonjwa ameenda mwenye mtu wa chini ambaye mapato yake ni chini sana. Asipoenda, asiponunua, asipobeba kitabu anawaambiwa anunue. Asipobeba pesa cash anawaambiwa lazima aweke kwa M-Pesa. Wengi wetu wenye wako chini, maskini wa chini hawana simu, unasikia? Alafu namba 2, kuna watu wanaenda hospitali, ma doctors wale wakubwa wakubwa wanapigiwa simu watu wao wakiwa wagonjwa, wanatibiwa na simu. Are you getting my point? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujuana, kukabila imeingia kwa mambo ya health. Unapata mtu anapoenda hospitalini kutibiwa, kama hana uwezo hawezi tibiwa. Ndio maana unapata wengi wetu saa zingine wanakimbia kwa private, amekubali kuspend a lot of money. Na kwa sababu gani ana spend? Kwa sababu hana uwezo. Akienda pale mahali ambaye anaweza pata usaidizi wake, serikali wanatuambia anaweza pata siku hizi matibabu ni ya bure, lakini si ya bure. Mimi naweza sema si ya bure, Mr. Francis. Kwa sababu naona jinsi wenzetu wanadhulumiwa. Daktari ako nyumbani, lakini akipigiwa simu kuna mtu wao ana mgonjwa, anaweza tibu through phone. Yeye anaweza pigiwa simu na ule mtu akuje mahali pale na tibiwe na arudi.
Lakini mnasema hamna subra, kifupi sana.
Oh, sorry.
Wengine wanasema kwamba Wakenya hawana subra.
Okay, subra tuko nayo kwa sababu gani? Tuseme hatuna kwa sababu unapata kungoja kitu inauma. Wenda mgonjwa ameletwa akiwa hali hututi. Utangoja vipi? Mtu wako unaona anakufa. Sitabidi utoe heri enda uuze shamba, uuze vitu zako ambayo uko nazo, umpeleke kwa private hospital. Maana unapata private hospital mostly wako high but kwa matibabu, but unapata kama hauna ile pesa nyingi, mtu wako atakufa.
Asante sana. Naam, asante sana kutokana na maoni hayo basi, na ningependa kuwaregesha studioni kuweze kupata taarifa nyingi tu ambazo zimeweza kuandaliwa hii leo.
Naam, Talaki, kwa sasa kabla ya kuleta hizo taarifa nyingi, tunakwenda moja kwa moja kuangazia Maoni ya wananchi kuhusiana na mada ambayo tunaiangazia hii leo, nao ni wananchi wa Taita Taveta, Bungoma na Nandi. Tusikie, je, wana yapi ya kusema kuhusiana na mada hii?
Sasa hizi kumekuwa na vifo mingi sana katika hospitali za serikali, na ni jambo la kukemea na kusikitisha sana ni kwamba serikali ile department itakapozembea katika kazi, muuguzi atakapofariki, basi ni serikali ichukue hatua katika ile department, wale washtakiwe, wafunguliwe mashtaka na sheria ifanye kazi yake.
Daktari kama atalipwa vizuri, hatapata nafasi ya kwenda kule kando, na hata kuwa na nafasi ya kwenda kufungua kazi ingine yake. Atafanya kazi na ile ninio pale pale ameandikwa.
Wananchi mara ingine pia huwa wanachangia madaktari kuwaongelesha mbaya, kwa sababu unaenda una haraka zako, lakini kuna mwingine umekuta kwa line. Kwa hivyo pia wagonjwa lazima wawe pia watulivu. Kama umekuta mtu kwa line, usijaribu kumpitia, kwa sababu pia ako na shida kama wewe.
Ukienda kwa mahospitali zingine unakuta hakuna madaktari wa kutosha, hakuna wauguzi wa kutosha na hakuna vifaa vya kutosha, na tena inaonekana kwamba hata wananchi wenyewe ambao wanatafuta huduma katika hospitali zetu hawafati sheria zile zinatakiwa. Saa zingine unakuta wahuduma wanagombana na watu ambao wanatafuta matibabu kwa sababu kwa kutoelewa ile haki yao.
Kwangu tu ni kuomba wahusika, hasa gavana wetu Mheshimiwa Wangamati, kwamba angalie swala la afya, maana tumpikia kura na yeye akatuambia mamake mwenyewe ni nurse. Sasa atashughulikia hiyo sababu he understand from the innermost part of it kwamba ni afya ni changamoto kwetu.
Mahali ninatibiwa sijaona shida yoyote. Wafanyikazi kule ni wazuri, nikihitaji huduma yoyote wanaifanya kwa haraka sana. Nitasema serikali yetu kwa matibabu iko hali ya juu, kwa sababu hakuna siku nimepata shida nayo. Ninatumia kadi yangu ya NHIF na nimeweza kutibiwa kwa njia iliyo nzuri na iliyo salama.
Madaktari wako unaweza kuwapata, lakini shida wanaweza kuwa kwa story, wako tu kwa story zao, mgonjwa wako hivyo, unakaa tu kwa laini, unasukumwa tu. Hata saa zingine unaweza kuwa pengine uko na emergency, unaweza kukaa hapo, unaona tu wanakusukuma huko.
Mke wangu alikuwa anaenda kujifungua maternity, nikapata huduma mzuri. Bibi yangu alijifungua na akaruhusiwa kwenda nyumbani na.